Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika surati Rum, ndiyo Anasema faati dhal qurba, kama wewe ni muumini wa kweli, Allah anakuamrisha mpe ndugu yako wa karibu haqahu, umpe haki yake. Ndugu yako ana haki yake. Kuna haki ya Uislamu, kuna haki ya kuzaliwa, pengine kuna haki muko majirani na huyo ndugu yako. Ati haqahu, mpe haki yake ndugu yako. Walmiskin, na maskini na yeye ati haqahu, mpe haki yake. Wabna sabil, na msafiri naye aliyomalizikiwa na mahitaji kabla hajafika, msaidie na yeye. Ati haqahu, mpe haki yake anayostahiki. Dhalika, kufanya hivyo, khairun lilladhina yuriduna wajha Allah, kufanya hivyo ndiyo bora, lakini kwa watu maalum. Watu gani? Alladhina, wale ambao kwamba yuriduna wajha Allah. Wengine wakiambiwa kutoa sadaka kumpa mtu anaona gharama, Na siku hizi dunia ilivyoharibika, mgeni akija nyumbani kwako humpokei, unaambia twende kwa sheha bwana, ushafahamu Lakini huko nyuma wazee wangu nyinyi ni mashahidi, sie tulokuwa tunatoka bara, wazee wetu, ilikuwa mtu akifika mgeni nyumbani kwake munamgombea, Leo utakuja kula kwangu, kesho anakuja kuweka oda mtu mwingine, kesho kutwa anakuja kuweka oda mtu mwingine. Ilikuwa watu wanapendana kwa mapenzi hayo, na neema zilikuwepo katika ulimwengu. Lakini tulipoondoka katika mafunzo ya Allah tabaraka wa taala, tunakula mlututu. Mlututu kule kwetu ni mti mmoja wa uchungu sana, mlututu. Hasa wale wenye mishipa sugu, wale wakipindwa na mshipa, basi huenda kutafutwa mlututu ukapondwa kama majani au mzizi wake. Shekhe akipiga kabu moja tu huo mtu kama huyo tunaomwita ngiri, sijui tunamwita nani, hapo hapo utasikia anaachia tu. Ndio sasa hivi tunakula mlututu. Shafahamu Misemo iko mingi ya kuashiria kwamba kuna maisha mazuri, lakini ni misemo tu. Mlututu uko pale pale, kila uchao unazidi mlututu. Sawa Wallahi thumma wallahi, hatutaweza kupata nusura huko kabla ya kurejea kwa Allah subhana. Lakini nani atakayetushika mkono kuturejesha kwa Allah? Huyu ndio hayupo Waislamu wa kutushika mkono kuturudisha katika mstari wa sawa sawa. Subhanahu wa ta'ala katika surati Ar-Rum anatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahari, maharibiko haya katika dunia, bara na nchi kavu, pwani na nchi kavu, yamedhihiri haya bima kasabati aidi nnas, yamesababishwa na machumo. Katika maneno ambayo sipendi hata kuyasikia katika dunia hii mimi, mabadiliko tabia nchi, sijui itakuja korona nafasi ya tatu itakuwa kubwa kuliko za mwanzo. We alokuambia nani? Mboni hujaijua ya mwanzo? Alafu ya mwanzo ilikwisha tarehe gani? Mboni hukutuambia itakwisha tarehe 7 Januari? Alafu itakuja ya pili kuanzia tarehe 1 Februari, itamaliza mwezi wa 5, ndio itakuja ya tatu mwezi wa 9, itaondoka mwezi wa 11. Mboni hujatuambia hivyo? Unaingia katika mamlaka yasiyokuhusu. Sasa dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabati aidi nnas. Kwa nini ya Rabbi yamekuja mabalaa haya makorona? Mungu anasema liyudhiqahum, Mungu anataka awaonjeshe wanadamu au wanaojifanya wanasayansi au wanaojifanya wasomi au wanaojifanya wanaweza kutengeneza chanjo. Mungu anataka liyudhiqahum, awaonjeshe baadhi alladhi amilu, baadhi ya malipo Ya yale waliyoyafanya. Kwa nini ya Rabbi? Anasema la'allahum yarji'un, huenda wakarudi nyuma wakasema tumekosea wapi. La'allahum yarji'un, ndipo nilipokwambieni wezangu, huyo wa kutushika mkono tukarudi nyuma tukaanza kumwelekea Mungu ni nani? Unampata wapi? Kwa dunia ya leo shekhe hana nafasi. Shekhe anashindwa hata kusema wanawake wasivae barabarani masuruali yaliyokuwa marefu na mafulana madingrizi wakatembea, si ndio? Huwezi kuchukua hatua yoyote na ushehe wako, huwezi kuzuia chochote na ushehe wako. Wako waliokuwa na mamlaka hayo ndio wenye nafasi hiyo, lakini watasimama kweli watuambie tumekosea, turudi nyuma, tuanze hapa. Sijui tunafahamiana? Sasa ikiwa wa kuturejesha nyuma hayupo, mlututu utaendelea, misemo itakuja mingi, maneno yatakuwepo mengi, lakini wallahi kama hii la'allahum yarji'un, kama watu hawakurudi katika tariqatullah, wasitarajie maisha bora hata siku moja, hayawezekani. Tuko sawa Waislamu eh? Jamani, huo ndio ukweli. Hayo ndiyo maneno ya Allah kwa uchache wetu ya kuyatafsiri. Hayo ndiyo maneno ya Allah, hakuna vingine. Usidanganywe ukadanganyika. Ili salama ipatikane, ili maisha yarudi katika mstari, ili watu wawe na nidhamu, mvua ziwe za kawaida, vyakula vyote kama ilivyoikawa, ni lazima watu wasimame waseme tumepotea njia, tulipotea mahala gani? Warudi watu mpaka walipopotea, waanze sasa safari upya kuongoza barabara ya Allah. Tuko pamoja? Tayib. Faati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah. Kufanya hivyo ni kheri na ni bora kwa wale wanaotaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul muflihun. Tizama Mwenyezi Mungu anasema kama unawatafuta watu gani waliofanikiwa, watu waliofanikiwa ni hawa eh? Sasa hapa ni wewe kujiangalia, sifa hizi ninazo? Kama unazo jipe matumaini, insha Allah na mimi nitakuwamo katika waliofanikiwa. Kama hauna usijidanganye.